Sina ukaribu wowote na Mwijaku na sitaki anisogelee kwenye maisha yangu. Nawaambieni ukweli, sitaki anisogelee kwenye maisha yangu, afanye mambo yake, yeye aendelee na vitu vyake na kila kitu na njaa zake. Sitaki ukaribu wowote na Mwijaku. That enough. Tena dada, naomba uniheshimu. Sitaki, sitaki, sitaki. Nishakataa. H Baba nimemwombea radhi kwa Diamond kwa sababu sisi wote unajua jamani, kila mtu anatafuta maisha, au sio bana? Unaona mtu amekaa sehemu ameteseka, anapata shida na kila kitu. Na yeye ni ndugu yangu wakanda aziwa pamoja. Nimeongea na Diamond, alikuwa hataki, oh BabaLevo unazidi kuniongezea watu, ningesema hapana. Msaidie H Baba, atakuwa ni wa mwisho. Au sio bana? H Baba mambo yake yamekuwa mazuri, yamelainika. Harmonize ni nani? Mbona kama Harmonize ni nani? Mbona ni kama ni mtu ashajipotelea zake. Mko mnazungumzia watu washapotea. Eh? Eh bana. Tuachane na hivyo vitu ndugu yangu. Mimi nachojua bana, Kirandage hayupogi. Kama Kirandage show yako labda unalipwa milioni 1.5 haienei. Na kwenda Uturuki kufanya mambo mengi. Na hayo mambo mengi sitaki kuyaelezea hapa kwenye press ya Dalali Mwanamke. Hayo mambo mengi naenda kuyafanya Uturuki, mtayaona. Lazima nifanye mambo mengi kwenye pua, lazima nifanye urekebishaji. Hiyo ndio kweli, au sio bwana? Nakwambia ukweli. Na uzuri, angalia jinsi Mungu anavyonisaidia. Birthday yangu ni siku ya Jumapili kesho kutwa. Sawa? Na Diamond alikuwa anasafiri anaenda kwenye show huko wapi? Senegal, lakini kwa bahati mbaya kule imetokea maafa, watoto karibia 14 sio wamefariki huko. Kwa hiyo wale wa Senegal wako kwenye maombolezo, wamesogeza show yake mbele. Kwa hiyo Diamond ameniambia BabaLevo usisogeze tena. Maana nilikuwa nimesogeza siku za kuzaliwa mbele. Nilikuwa nimesogeza siku zangu za kuzaliwa mbele ili sherehe yangu Diamond awepo, Dalali Mwanamke awepo. Sasa tajiri mwingine.